Baada ya Satellite kwa before ni na Sitaki Nataka. Lakini kuna vibe nyingine ambayo katika ngoma zako kama si naikumbuka ni Kafara Ngapi. Kafara Ngapi ilikuwa ni ya ngapi baada ya hii Satellite?
Katika hii album Kafara Ngapi ilisikika kabla hata Satellite ya kitambo.
Yeah. Ya kitambo kidogo hiyo. Yeah.
Kafara Ngapi 2000 na kama sikosei 2009, 8 na 9, kwa sababu studio nilirekodi Kafara Ngapi
Yeah man.
ni studio ilikuwa inamilikiwa na mdau mmoja wa reggae anaitwa Tony kama sikosei.
Yeah man.
Active Studio ilikuwa inaitwa, ilikuwa mitaa ya Manzese karibu na kanisa Katoliki la Manzese pale. Sasa wakati ule mimi nilifahamu ile studio kwa sababu baada ya Lucky Dube kukwea Sayuni, Gota Aire akafanya project, akatuita tufanye project ya wimbo mahususi wa kumwenzi Lucky Dube.
Yeah man.
Ndio nikaifahamu ile studio. Sasa Lucky Dube hiyo ni 2007 alipofariki. Baada ya kumaliza ule wimbo nilirekodi wimbo mmoja unaitwa Bendera Ipeperushe. Kulikuwa na kampeni wakati ule mambo ya Taifa Stars.
Yeah.
Wakati huo kocha Masio Masimo kwenye studio hiyo hiyo. Sasa ule ulikuwa ni wimbo wangu mimi. Baada ya hapo ndio
Ule ambao ulitumika ulikuwa ni wimbo wako wewe. Wa wakati huo.
yani ilikuwa kulikuwa na rhythm ziko pale studio.
Yeah, yes sir.
Kwa hiyo mimi niliamua kuimba kwa ajili ya Taifa Stars. Alafu katika ile studio baada ya Bendera Ipeperushe ndio nikaimba Kafara Ngapi. Kwa Kafara Ngapi ikatoka mapema. Kwa Kafara Ngapi, Satellite na hata Igila ya Toleo Mbadala, Kafara Ngapi ni muda kidogo.
Yeah man. Yes sir. Na wakati miaka ya ilikuwa ni miaka ya 2000 na kule Ras Inno Nganyagwa, wakati unachukua tuzo wakati ule katika music ya reggae. Wakati huo reggae ilikuwa ni namna gani ukilinganisha na sasa hivi? Wakati ule mpaka unachukua zile baadhi ya tuzo kadha wa kadha miaka ile.
Reggae ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa ni kubwa sana tofauti na hivi sasa.
Sana. Sana kama unavyoona muziki wa kizazi kipya.
Yeah man.
Ndio reggae ilikuwa hivyo. Kwa sababu gani? Kulikuwa na dansi, alafu katika mitindo dansi lilikuwa linatawala sana. Alafu sisi tulikuja nyuma ya huku ya dansi, alafu ndo zikaja hizo kizazi kipya na kuendelea.
Yeah man.
Kwa hiyo watu wa dansi kwanza walitupokea vizuri kwa sababu walituona sisi ni wenzao, kwa sababu tunapiga muziki mbashara, tunatumia vyombo na tulishirikiana nao kwa upana mkubwa.
Yeah. Yeah man.
Wako wengi na wengine wako hai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa na ukubwa huo na ilikuwa inapata muda mwingi sana hewani kwa vituo vya habari vichache vilivyokuwepo.
Yes sir.
Na kwa wakati huo changamoto ilikuwa kupenya kwenye redio iliyokuwa moja tu ya taifa, ngumu, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama reggae kama sio muziki wa Kitanzania.
Kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu sana. Yeah man.
Kilichokuja kusababisha tupite pale kutokana na maudhui na lugha tulizokuwa tunatumia. Mara kwanza tulikuwa tunaimba sana Kiingereza kwa sababu ya mambo ya ukombozi kusini mwa Afrika, ya hii reggae.
Ila hii reggae.
Lakini baadaye tukaanza kuja kuimba Kiswahili na lugha za makabila yetu.
Yeah.
Ndio pale mimi nilitoa ile gila ya kwanza ambayo leo tunapozungumza gila ya kwanza ina umri wa miaka 32.
Yeah man. Tangu ambako umeitoa.
Yeah, mwaka 94 ule. Umri wa mtu.
Yes sir.
Hii ya toleo mbadala imetoka miaka 30 baada ya ile mwaka 2024. Sasa Justin Kalikawe alivyokuja na zile nyimbo zake za lugha ya kwao na mimi nilivyokuja na reggae za Kihehe na za Kiswahili, ndio pale tuliweza kufungua ule mlango wa ile redio pekee ambao ni redio ya taifa.
Yeah man. Yeah man.
Ndio tukapenya pale.
Ndio hapo watu wa reggae wakapenya kwa mara ya kwanza.
Tukapenya, tukawa sasa mawimbi yetu, kwa sababu ile redio ilikuwa na idhaa maalumu ya Kiingereza.
Yeah man. Yes sir.
Ilikuwa inaitwa External Service kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao hawazungumzi Kiswahili, lakini hasa ilikuwa mambo ya ukombozi kusini mwa Afrika.
Yeah man.
Kulikuwa na vipindi maalum vya PAC na ANC, vile vyama vilikuwa vinapigana kuondoa ubaguzi Afrika Kusini.
Yes sir.
Kwa hiyo mara nyingi hata nyimbo za Samuel Mreteni Kimbute, Jack Kimbute utakuwa ulikuwa unazisikia kule.
Yeah.
Lakini baada ya kufungua mawimbi ya huku sasa tukaja mpaka upande huo. Tulipoipata ile sasa ndio redio nyingine zilipokuja tukaingia na tukapata nafasi ya kuchanua kwenye hizo redio.
Yeah man.
Kwa reggae ilikuwa inasikika sana, ilikuwa kubwa sana, japo wanamuziki walikuwa wachache.
Ni.